Al Amnu TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wabihi nasta'in ala umuri ddini wadunya wal aqibatu lilmuttaqin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Kabla ya yote tunaanza kumsifu Allah kwa sifa zake kamilifu na kumshukuru Allah ambaye tunamtaka msaada katika mambo ya dini na dunia, na mwisho mwema ni kwa wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na alize sahabazi na wote watakaokubali kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Na ndugu zangu wasikilizaji, kwa muda huyu nimependelea kuweza kukumbushana angalau mambo ya muhimu kabisa katika dini yetu, na mada ya leo ambayo tutakumbushana kwayo fadlu tauhidi wa ahamiyatihi, fadlu tauhidi wa ahamiyatihi, ubora wa tauhidi na umuhimu wake. Kwa kuwa tauhidi ndiyo asasuddin, ndiyo msingi mkubwa wa dini, ndiyo msingi. Nyumba bila fondasio haiwezi ikasimama, na dini bila tauhidi haipo. Muislamu akiwa hana tauhidi, bimaana ni kama kumwaga maji juu ya mgongo wa bata. Laqad khalaqa Allahu al-alama liibadatihi, Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha umba ulimwengu kwa ajili ya kumwabudu kwake. Ulimwengu huyu umeumbwa kwa ajili ya ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa arsala rusula liyad'u nnasa ila tauhidihi, na Allah ametuma mitume, amewatuma mitume wengi ili waje walinganie watu katika tauhidi yake, katika upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha alquranul karim, na hii Qur'ani tukufu yahtamu biaqidati tauhidi fi akthari suwarihi, na hii Qur'ani tukufu kama tunavyoona kitabu chake Allah ambacho hakina shaka ndani yake ni uongofu kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, yani kimeimiza kwa aqida ya tauhidi katika sura nyingi za Qur'ani. Ukisoma Qur'ani hautopita aya ngapi bila kuingia katika aya ya tauhidi ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayubayin darara shirk, vile vile imeweka wazi Qur'ani, imeweka wazi madhara ya shirki ala alfardi wal jamaa, kwa umoja na mkusanyiko, kuonyesha mtu atapokuwa kivyake ajishike namna gani katika Uislamu kulingana na tauhidi, na watu vile vile watapokuwa katika mkusanyiko wanatakiwa wajishike vipi kulingana na tauhidi ili wawe na upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa sababu halaki fi dunya, na watu kubobea katika shirki wakaiacha tauhidi kama tunavyoshuhudia ndiyo sababu ya maangamizi katika dunia. Tauhidi inapokuwa imepotea na shirki kadhihiri, basi ni sababu ya watu kupata matatizo na maangamizi makubwa katika hii dunia kama tunavyoshuhudia. Wal khuludu fi nari al-akhirah, na watu kuishi katika moto wa milele akhira. Allah tukinge na moto. Inna rusula jamia yad'u da'watahum au bada'u da'watahum ila at-tauhidi alladhi amarahum Allahu bitablighihi linnasi. Ndugu zangu Waislam, tusikie haya ambayo tunayoelezwa na wanachuoni wetu, Allah amrehemu wanachuoni wetu huyu au Muhammad Jamilu Zin, ambaye anatuelekeza na kutuonyesha umuhimu wa tauhidi na fadhila zake, akisema kwamba inna rusula jamia, hakika mitume wote jumla, mitume wote kwa ujumla walianza dawa yao, walianza ulinganio wao kunako tauhid, kunako upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo amewaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kufikisha tauhidi kwa watu. Qala ta'ala, Allah mtukufu anasema, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah anatueleza kwamba hatukumtuma mtume yoyote kabla yako ewe Mtume Muhammadin. Anamueleza wale ambao waliotangulia kabla yake mitume walikuwa na dawa kama ambayo amesimama nayo mtume wetu Muhammadin. Yeye sio wa mwanzo.
Wote waliamrishwa kuweza kufikisha upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wamjue Allah peke yake. Ndio akasema wama arsalna min qablika min rasuli. Allah anamwambia Mtume Muhammad matatizo atakayokutana nayo yeye sio wa kwanza, wako ambao waliotangulia kabla yake walifikisha ujumbe huu na dawa hii ya tauhidi. Hatukumtuma mtume yoyote kabla yako ewe Muhammad sallama, isipokuwa mtume huyo tulimfunulia wahi na kumweleza ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, na mimi tu niabuduni. Surati Al-Anbiya aya 25. Naam, wa hadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baqiya 13 ama fi Makkah. Na huyu mtume wetu Muhammad sallama, mtume wa Mwenyezi Mungu Rasulullah sallama alibakia miaka 13 katika mji wa Maka, wa huwa yad'u qaumahu ila tauhidillah, akiwalingania watu wake kunako tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaita wamjue Allah peke yake, kinyume na Allah asiabudiwi mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zangu Waislamu, huu ni umuhimu wa kuonyesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyoishi katika mji wa Maka miaka takriban 13, yuko anapambana na misukosuko ya hali ya juu kwa ajili ya kufikisha kalima hii, kalimatu tauhidi, na umuhimu wake, na kila yoyote ambaye atakayesimama katika dawa hii ya kumlingania Allah au upweke wa Allah ajue ya kwamba atakutana na misukosuko na mitihani iliyokuwa mikubwa. Ni juu lake kuchukua subra, ni juu lake kuwa na subira ya hali ya juu, kwa sababu hakuna maadui wakubwa duniani kama maimamu au mashekhe au walinganizi wa dini wanaosimama kunako kulingania upweke wa Allah, yani tauhidi, ambayo ndiyo asasuddin, ndiyo msingi wa dini. Na ndio maana alisimama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupambana katika kazi hiyo. Ndiyo iliyokuja iliteremshwa aya kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushuhudia jambo hilo pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wetu, khitabu linnabii, qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahadan, sema ewe mtume, tangaza wazi wazi, hakika mimi ninamuomba Mola wangu, ninamuomba Mola wangu peke yake, wala ushiriku bihi ahada, wala simshirikishi na yoyote. Ndugu zangu Waislamu, ni maneno mazito haya ya kuonyesha kwamba kila yoyote ni Muislamu ambaye anayejua yeye ametoa shahada, shahada yake isisimami tu katika mdomo, isitokei katika mdomo, bali inatakiwa ikite katika nafsi yake na iendane sambamba na yale ambayo yanayokubaliana na shahada. Naam, yani kalimatu tauhid. Wa yurabbi rasulu sallallahu alayhi wasallam atba'ahu ala tauhid min as-sighar. Tazameni mtume wetu Muhammad kwa umuhimu na uzito na fadhila za tauhidi, aliwafunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama wale waliomfuata masahaba zake, alianza kuwafunza tangu utotoni. Fayaqulu libni ammihi Abdullah ibn Abbas, kisha akasema mtume wetu Muhammad sallam kwa mtoto wa ammi yake Abdullah ibn Abbas, pindi alipomwambia, alimfunza mambo manne makuu, lakini tunachukua moja tu, idha sa'alta fas'alillah, unapotaka kuomba wewe Abdullahi muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha umuhimu wa tauhidi. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka kujikinga jikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Tirmidhi wa qala hasanun sahih, ameipokea Tirmidhi na amesema hadithi hiyo ni nzuri sahihi. Wa hadha tauhid, na hii tauhidi ndugu zangu Waislamu, huwa haqiqatu dinul islami, ndiyo uhakika wa dini ya Uislamu na ndiyo fondation ya dini ya Uislamu, alladhi yubni alayhi au yubna alayhi, ndio ambayo ndio ambayo imejengeka kwayo, yani bimaana Uislamu umejengeka kunako tauhidi. Anasema kwamba walladhi la yakbalu Allahu min ahadin siwao, na dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakubali dini yoyote kinyume na dini ya tauhidi, kinyume na Uislamu ambao ndio umebeba tauhidi. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo tunahusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tumehusiwa na mtume wetu Muhammad sallama tushikamane na tauhidi ili tuweze kuboresha matendo yetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yoyote, yani jambo lolote ambalo halina tauhidi ndani yako, au ibada ambayo haina ikhlas, kwa sababu ikhlas inapatikana ndani ya tauhidi, bimaana ibada hiyo ni marduda, inarejeshwa.
Kwa ambalo jambo ambalo halina tauhidi, bimaana Mwenyezi Mungu akubali matendo ambayo ndani yake hayana tauhidi, hayana ikhlas. Kwa hiyo na tauhidi ndio ambayo inajenga ikhlas ya mwanadamu, na shirki, ndugu zangu Waislamu, ndio ambayo yubtilu al-amal, inabatilisha matendo ya watu, kama jinsi leo tunavyoshuhudia watu wamebobea sana katika milango ya shirki na wameisahau tauhidi, na ndio maana tumekumbana na matatizo na changamoto nyingi ambazo tunajua kwamba ndio changamoto zinatupeleka katika maisha mabovu, kama tunavyodai maisha magumu, maisha magumu. Sababu kubwa ni ya sisi kuachana na nini? Na tauhidi, ambayo ndio usia wa Allah na Mtume, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullah wajtanibu taghut. Tumekwisha, Allah anasema kwamba tumekwisha tuma katika kila umma mjumbe ili wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajitenge mbali na nini? Na wajitenge mbali na shirki. Naam, laqad alima ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafunza waja wake, aliwafunza maswahaba zake ayabda'u da'watahum linnasi bitauhidi, waanze kulingania ulinganizi wao kwa watu kwa tauhidi, waanzie dawa ya tauhidi, kuwalingania watu tauhidi. Faqala limuadhi hinama arsalahu ila al-Yaman, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Muadhi pindi alipomtuma Yamani, akamwambia faliyakun awwala ma yad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, liwe jambo la kwanza ambalo utakalowafunza watu na kuwalingania watu ni shahadatu an la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, ndio tauhidi hiyo. Wa fi riwaya ila an yuwahhida Allah, katika riwaya nyingine imepokelewa wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi, wamekubaliana kwayo Bukhari na Muslim. Kwa hapa naktafi bihadha, tutosheke na haya kwa siku ya leo insha Allah. Walqadru kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.